Sawa, tuendelee. Sura ya kwanza, Mji wa Matarajio, tusome kwa pamoja. Erina.
Erina aliyasikiliza maneno ya mama yake huku ameinamisha uso wake uliojaa huzuni. Kwa mbali aliona machozi yaliyokuwa yanamlengalenga mamake machoni. Mamake alijaribu kuyaficha machozi hayo lakini yalikataa kufichika. Yalianza kumtiririka njia nene akawa anayapangusa kwa leso aliyokuwa amejifunga kiunoni. Erina alitaka kusema jambo ila ulimi wake ulisita. Aliyarudia maneno ya mama yake akilini mwake kana kwamba alitaka kuyaelewa vyema zaidi. Mwanangu, Erina alisikia sauti ya mama yake tena. Usiyakaidi maneno tuliyoambiwa. Si kwamba hatutaki uendelee na masomo yako, lakini uonavyo hali yetu wazee wako ndiyo hiyo. Tumejikuna tujipatapo hata kukamilisha masomo yako ya kiwango hiki. Sitamudu kukulilia mahitaji ya kujiunga na hiyo shule ya bweni wanayotaka ujiunge nayo. Linalobaki ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ametujalia. Erina alimkazia mama yake macho yenye haya. Hakujua amwambie nini. Hakujua kilichomfanya mama yake kuamua kuridhia ombi la shangazi yake. Dina mwenyewe alikuwa amefanya vyema katika tamthilia ya kitaifa ya gredi ya 6. Alikuwa na matumaini ya kujiunga na shule ya upili. Sasa haya yalikuwa yanaelekea kuwa ndoto ambayo isingeweza kutabirika. Mama, ninachelea kuwakosea heshima ninyi wazee wangu, ila nashangaa vipi shangazi anataka kunitoa huku nyumbani. Kwa nini anataka kuniingiza kwenye ajira? Mtoto mdogo kama mimi, hata ubaba wa shingo haujanitoka. Hata kama ni ajira, kwa nini asisubiri mimi mwenyewe nijichagulie baada ya kufikia umri wa kufanya kazi za ajira? Erina alimuuliza mama yake huku machozi yakimlengalenga machoni. Mama mtu alimtumbulia macho mwanawe tu, hakutoa kauli yoyote. Alikuwa amewaza na kuwazua kuhusu suala hili tangu wifi yake Dina alipokuja kwake na kumwomba amruhusu Erina asafiri naye kwenda Mji wa Matarajio. Kama alivyodai Dina, mji huo ulikuwa na nafasi tele, hasa kwa vijana wenye akili inayoshika mambo kama sumaku. Ombi la Dina lilikuwa kwamba familia ya Erina imruhusu aende naye mjini. Alidai kwamba rafiki yake wa dhati aliyeishi kuwa na mdomo kutoka nyumbani kwake alihitaji msichana mchanga kama Erina. Rafiki huyo, kama alivyodai Dina, alikuwa ameahidi kwamba angemsaidia Erina kuweka akiba ya pesa ambazo angekuwa akimlipa. Aliahidi kwamba ikiwa Erina angekuwa na hamu ya kujiendeleza kielimu, angemruhusu kujiunga na shule ya kutwa hapo hapo kwenye mtaa wao. Mwanzoni, Bi Makali alipiga rai ya wifi yake kwa jino na ukucha. Alikuwa amesikia visa vya watoto wengi waliotolewa nyumbani wakiahidiwa maisha bora na hatimaye kuingizwa kwenye matendo yasiyohitajika hadharani. Hata hivyo, Dina hakufa moyo. Wifi, alisema Dina, ninaelewa fika hofu yako. Hata hivyo, itabidi tulifanye hili mimi na wewe. Hii ni nafasi ambayo hatujaidhania wala kuiamkia. Mwenyewe umekuwa ukilalamika gharama ya elimu ya watoto hawa. Unasema kwamba hata karo ya chuo kikuu ya hawa wavulana wawili inawashinda. Kuna haja gani kuitupa nafasi kubwa hivi? Erina si mbichi jinsi unavyodhania. Huo mwaka mmoja aliokaa nyumbani alipokuwa akiuguza mguu wake mgonjwa umemfanya akamilishe haya masomo akiwa na umri mrefu kiasi kuliko wenzake. Hata angekuwa na umri sawa na wenzake, isingedhuru. Mji wa Matarajio umejaa vijana wengi wa rika lake, wengine wanaombaomba mitaani, wengine wanafanya kazi katika majumba ya watu. Afadhali huyu wetu atatumia stadi alizojifunza shuleni kuuza kwenye duka. Hiyo ni kazi yenye hadhi. Kazi gani hiyo yenye hadhi? Kuna jambo jingine lenye staha zaidi kuliko elimu ya vijana? Aliuliza Bi Makali kwa masikitiko makuu. Wifi, sijasema kwamba huu ndio mwisho wa elimu ya shule ya upili. Ni ajira ya muda kama jino la pembe. Erina atawasaidia kupunguza uhitaji huku akijiwekea akiba. Najua unamwogopa binamu yangu. Nilizungumza naye, ameadhibia haya. Mwenyewe amesema atakuja kushauriana na wewe zaidi. Bi Makali alitikisa kichwa. Kimya kirefu kilitawala. Kimya hiki kilifanya roho ya Dina kwenda mbio. Hakujua angemwambia nini mama ambaye alikuwa amempa kazi hii iwapo Bi Makali angekataa ombi lake. Alikuwa tayari amepokea sehemu ya malipo ya kazi hii. Hakujua jinsi angevunja ahadi. Hatimaye Bi Makali alishusha pumzi zito na kusema maneno ambayo yalibadilisha mkondo wa maisha ya Erina. Uonavyo, mtoto wangu ni mchanga mno. Hata sijui kwa nini baba yake akaridhia haya.
Mwenyewe ana kiu ya elimu. Hata hivyo, lisilo budi hutendwa. Nitakuruhusu umchukue binti yangu, ila naomba uniahidi jambo moja tu, alisema Bi Makali na kukatisha ghafla usemi wake. Lipi hilo, wifi? Niseme tu, tutakutimizia, Dina alisema huku akitabasamu. Tafadhali nitunzie mwanangu. Mwanangu akifikwa na shari yoyote, jua kwamba hukumu ni kwako, alisema Bi Makali huku akiachilia machozi yamtiririke yatakavyo mashavuni mwake. Wakati wote huo, Elina alikuwa ameketi kwenye kochi huku akiyasikiliza maneno ya mama na shangazi yake kana kwamba anawasikiliza wahusika kwenye filamu fulani katika runinga au mtandao wa YouTube. Alikuwa amesoma kuhusu vitendo kama hivi kwenye vitabu. Alikuwa akiwahurumia vijana waliokuwa wakipitia haya. Sasa alijiona kama mmoja wa wahusika hao. Alitaka kuwakumbusha waja hawa kuhusu dhuluma ambayo walikuwa wanamtendea. Moyo ulimsukuma kumwambia chifu wao. Akili ilimtuma kumwambia mwalimu mkuu wa shule yake ya msingi. Hata hivyo, adabu yake ya miaka yote hii ilimkumbusha kwamba alihitaji kulitatua tatizo hili kwa utulivu zaidi. Sitaki kumtia mama yangu kwenye mashaka. Ikiwa kweli baba amekubali anaoa cha shangazi, jambo kwa kweli sina hakika. Hata mama yangu akipinga vipi, sitakuwa juhudi za mpangaji. Nitaandamana na shangazi hadi huko anakosema tunaenda. Tutakapofika huko, nitajiamulia kuhusu mustakabali wa maisha yangu, Elina alijisemea. Elina hakujua alikuwa ameketi kwenye kochi hilo kwa muda gani, lakini alishtukia amebebwa na usingizi mzito. Mama yake alipigwa na butwaa kumwona Elina akilala majira ya jua la utosini. Elina hakuwa na hulka kama hii. Alitaka Elina aende kulala kwenye chumba chake, lakini Dina akamwashiria asimwamshe. Bila shaka kuna mambo ambayo Dina alitaka wazungumze faraghani. Elina aliwapa faragha yenyewe bila kuhitaji kuondoka humo sebuleni. Baada ya muda, Elina aligutuka kutoka usingizini. Alimkuta mama yake hapo hapo sebuleni. Shangazi yake alikuwa ameshaondoka. Elina alijaribu kuishawishi akili yake ikumbuke aliyokuwa ameyaona usingizini, lakini alikataa katakata. Hata hivyo, aliweza kuikumbuka sauti ya shangazi yake. Ndivyo hivyo, wifi, ujira wenyewe si mbaya. Kumbuka Elina hana hata kitambulisho. Nimemwahidi mwajiri wake kwamba mimi ndiye dhamana. Dina alisema kauli hizi polepole kana kwamba alitaka kuona athari zake kwa mkubwa. Haya ya ujira tusiyazungumzie. Huoni tunamnyima mtoto mume? Bi Makali aliuliza. Dina alitikisa kichwa, akataka kukata tamaa, lakini alikumbuka jambo fulani. Aliingiza mkono kwenye mkoba wake na kutoa noti kadhaa. Wifi, chukua hizi, zitakufaa kwa mwezi mmoja au miwili kabla ya Elina kupata ujira wake wa kwanza. Kumbuka kwamba hiyo si sehemu ya ujira. Mtayarishe Elina, wiki ijayo nitakuja kumchukua, nikamnunulie nguo na kumtimizia mahitaji mengine. Naona amenyoa nywele, atahitaji huduma ya msusi, ila akifika huko itabidi ajifunze kuziacha nywele zake zikue. Pia kumbuka tulivyosema, hii ni siri kubwa, hatutaki vitimbi vya polisi. Najua chifu ana macho ya kipanga, lakini atashuku vipi na mtoto mwenyewe ni wangu? Dina alisema kabla ya kumwaga wifi yake.